Wewe peke yako unastahili siku zote za maisha yetu. Maisha yetu ni mali yako, uhai wetu ni mali yako, na kila chochote tulichonacho ni mali yako. Tunapopata nafasi ya kuja kwenye madhabahu hivi kukuabudu wewe, ni ishara ya mioyo yetu kutambua kile ambacho tulichonacho, ni kwamba pasipo wewe hakuna chochote kinachowezekana. Sawa na Yohana sura ile ya kwanza mstari ule wa 3 anasema pasipo neno hakikufanyika chochote kilichofanyika. Tunakushukuru kwa matendo yako, tunasema asante kwa uweza wako. Tunalibariki jina lako mno, maana wewe peke yako unastahili, wewe peke yako unatosha. Na sisi sote watoto wako Bwana tumekusanyika nyumbani mwako, wageni kwa wenyeji, tumekuja mahali hapa tukijua kwamba kwako kuna neno la uzima. Kitabu kile cha Waibrania sura ya 4 mstari wa 12 unasema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena likali kuliko upanga wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Mungu, tunayo makusudi mengi ndani ya mioyo yetu, tunahitaji msaada kutoka kwako. Lakini pia neno lako linatuambia katika Zaburi 107 mstari ule wa 20, unalituma neno lako kuwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Maana yake kuna eneo Mungu unataka kutuvusha, na kwa neno lako peke yake ndiyo tutavuka. Asante kwa sababu ya siku ya leo, siku ambayo ni Jumapili ya kwanza ya mwezi huu wa 7, ni Jumapili ya kwanza katika nusu ya pili ya huu mwaka. Asante kwa miezi 6 iliyokwisha kupita. Asante kwa yale yote uliyotutendea. Haijalishi yalikuwa ni mazuri au ni mabaya, tunachojua kwamba tuko hai, tuko wazima, bado una mpango na maisha yetu, bado una mpango na uhai wetu, bado una mpango na afya zetu, bado una mpango na familia zetu, una mpango na kazi zetu, una kila jambo zuri uliloliandaa kwa ajili yetu. Haleluya, uinuliwe. Haleluya, utukuzwe Bwana. Yohana sura ya 6 mstari wa 63 ukasema, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno niliyowapa ni roho tena ni uzima. E Mungu, wakati ninanena neno lako kwenye madhabahu hii, walio wagonjwa miili yao itauhishwa, walio na huzuni ndani yao litatokea changamko, waliokwama kwenye maeneo mbalimbali watapata maarifa ya kutoka kwenye maeneo waliokwama. Haleluya, uhimidiwe tena na tena. Haleluya, utukuzwe tena na tena. Kutoka katika mlima huu, mahali hapa, usharika huu wa Nronga, wapo watu watakuwa na shuhuda ndani ya wiki hii, wapo watu watakuwa na shuhuda ndani ya wiki hii, wataona neema iliyojaa katikati ya maisha yao kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Ukanyaga katika miguu yetu mahali hapa hakutakuwa bure, maana neno lako linatuambia ni mizuri kama nini miguu yao waenezao habari ya mema. Nasi tunajua miguu yetu imebeba baraka, baraka kwa ajili ya watu wako, baraka ya uponyaji, baraka ya kufunguliwa, baraka ya kuwekwa huru, baraka ya kuhuishwa tena, kutiwa nguvu. Maana tuna safari ya miezi 6 inayokuja mbele yetu, nasi tunajua uliyetuanzisha Januari utatupeleka mpaka Disemba 31, na kuanzia Jumapili ya leo ya tarehe 2 mwezi wa 7 tunaweka msingi wa miezi 6 ijayo, msingi usiovunjika, msingi wa afya njema, msingi wa utajiri, msingi wa uchumi mzuri. Tunakataa magonjwa kwa miezi yote ijayo, tunakataa magonjwa kwa miezi 6 ijayo, tunakataa mauti kwa miezi 6 ijayo, tunakataa namna yoyote ya hila ya adui kwa miezi 6 ijayo. Tunaianza kwa ushindi, tunaianza kwa neema. Jumapili ya leo iwe ni msingi bora wa Jumapili zote zilizobaki katika mwaka huu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. E Bwana, na makofi haya tunayokupigia, makofi haya ni ishara ya shukrani, makofi haya ni ishara ya shangwe. Pokea sadaka ya makofi hii Bwana, pokea sadaka ya makofi hii Bwana, sadaka ya makofi hii Bwana. Ni makofi yanayopigwa na watu uliowapa uzima, ni makofi yanayopigwa na watu uliowapa uhai, ni makofi yanayopigwa na watu walioiona tarehe 2 mwezi wa 7, watu walioingia nusu ya pili ya mwaka. Pokea sadaka hii ya makofi Bwana mbele zako, ni ishara ya kwamba tunatambua umetutunza kwa neema na uaminifu wako, kwa jina la Yesu, amen. Jesus, unaweza ukaketi mtu wa Mungu sasa. Somo tutakalokuwa nalo linasema siri ya vita. Hebu sema siri ya vita. Sema tena siri ya vita. Kwa sauti zaidi. Ongeza kidogo. Kidogo tena.
Safi. Mimi ni mwalimu na napenda kutumia mbinu shirikishi ya Wizara ya Elimu. Kwa hiyo maandiko yote yatakuwa kwenye mbao zangu hizi. Sawa sawa wapendwa, eh? Wewe utakuwa na notibuku yako unaandika kama unayo, kama mkono hautetemeki sana. Kama mkono unatetemeka unashindwa kuandika, uzuri ni kwamba tuna utaratibu, baba mchungaji anafahamu, wa kutoaga notes. Kwa tutakwambia zitakuwaje. Haleluya watakatifu, eh? Lakini cha kwanza nitaka uone hiyo siri ya vita. Sasa basi, kabla sijaenda mbali, tukisoma kule darasani kuna kitu kinaitwa utafiti, si ndio wapendwa, eh? Utafiti au wanaita research. Mtu yeyote ukitaka kufanya utafiti, huanzi tu kufanya utafiti. Unaanza kwanza kuangalia hicho unachotaka kukifanyia utafiti, kuna watu wengine wameshakifanya. Haleluya wapendwa, eh? Nataka nifanye utafiti juu ya magonjwa. Je, huu ugonjwa anaotaka kufanyia utafiti kuna watu wengine wameshaufanyia? Kama wameufanyia, ni nani na nani? Amefanyia mchungaji Swai, amefanya utafiti juu ya jambo hili. Nachukua kwanza andiko lake aliloandika nalisoma. Alafu anakuja baba mwinjilisti Mrema, Lema, mzee Lema amefanya utafiti, nachukua andiko lake nalisoma. Amefanya tena utafiti mzee wangu wa kanisa, mzee nani? Usiri, nalisoma. Baada ya kusoma haya maandiko yote, nakuja kugundua mzee Usiri ameandika juu ya hili, mzee Lema ameandika juu ya hili, mchungaji Swai ameandika juu ya hili. Kwa hiyo mwinjilisti Lema ameniandikia, mzee Usiri ameniandikia, mchungaji ameniandikia. Lakini hawa wote kuna eneo hili hapa hawakuligusa. Kitaalamu linaitwa knowledge gap, eneo ambalo maarifa hayajajazwa bado. Sawa sawa watakatifu, eh? Sasa nisikize vizuri mpendwa. Wakristo wengi tumefundishwa kuhusu vita za kiroho, na tunajua kupambana vita za kiroho, na tunajua maombi wakati mwingine ya vita, na wakati mwingine tunatafutaga ugomvi, hata shetani hayupo tunamkemea. Unajikuta unatembea na simu unaandika hivi, mara unajikwaa, unaweza toka kwa ajili ya kumbe ulikuwa uangalii mbele. Tunapenda ugomvi na shetani. Kwa hiyo swala la vita Wakristo tunalijua. Kitu pekee ambacho Wakristo wengi hatujajifunza, siri ya kila vita inayotokea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili siri ya vita nimeandika matoleo kama mawili hivi. Mimi nitachukua moja. Tutajifunza linalosema siri ya vita, siri ya vita wanayokutana nayo watu wanaofahamu dira au mwelekeo sahihi wa maisha yao. Hicho ndio ambacho sisi tunajifunza. Siri ya vita wanayokutana nayo watu wanaofahamu dira au mwelekeo sahihi wa maisha yao. Watu wanaofahamu mwelekeo wa maisha yao wanakutana na vita ya namna gani? Hapa mfano, kabla sijaenda mbali, taanza kwanza kukupa mfano. Mfano nitakaokupa hapa ni hivi. Watu wengi tukifika Januari huwa tunawekaga malengo ya mwaka mzima, si ndio wapendwa, eh? Aidha kwa kuandika au kwa kushika kichwani. Nakumbuka kuna ile ya kushika kichwani. Kwenye hesabu zamani tulikuwa tunashika kichwani. 1 toa 2 haiwezekani, au 1 jumlisha 10, 11. Unaandika moja, unashika nyingine wapi? Kichwani. Sasa hivyo hivyo kwenye mwaka tunakuaga na malengo au tunakuaga na mipango ambayo aidha tumeiandika au tumeikariri kwenye vichwa vyetu, tumeishika kwenye vichwa vyetu. Lakini unachokuja kugundua ni kwamba mara nyingi ile mipango haiendi sawasawa na tulivyopanga. Asilimia kubwa ya ile mipango haiendi sawasawa na tulivyopanga, iwe ni ya kiroho au iwe ni ya kimwili. Mfano, mwaka huu nitasoma Biblia kwa kweli. Sasa nazeeka nakuwa mzee, hata sijawahi kusoma Agano Jipya nikamaliza. Unaweka na mipango kila kitu. Unashangaa huu mwezi wangapi wa saba ushafika, eh? Tarehe 2 leo mwezi wa saba. Yaani kama umejitahidi uko Mwanzo sura ya 7 mstari wa 2. Unashangaa mambo hayaendi. Nikipata ile hela nitahakikisha kule site na mwaga mawe. Ile hela ikitokea tu unasikia kuna mgonjwa, sijui kuna nini, mara sijui kuna hiki, mara mipango yetu haitimii kama tunavyo.
Panga. Kunakuwa na changamoto nyingi kila unapoweka malengo. Lakini sio hivyo tu, unakuta kwenye familia kuna yule mtoto ambaye Mungu amewabariki hiyo familia kwa ajili ya huyo mtoto, uwezo alionao shuleni, maisha yake alionayo, namna anavyojitahidi, nasema hakika kwa hapa Mungu ametubariki. Unashangaa huyo mtoto changamoto atakazokutana nazo kwenye maisha uko shuleni au yeye mwenyewe, mara ameumwaumwa, lakini shuleni ana akili, mara amekutana na changamoto hii na ile, lakini ana uwezo mzuri. Kila watu ambao wako special na Mungu amewapa vitu, au watu ambao wanajua wanachotakiwa kukifanya, wanakutana na vita kubwa sana kwenye maisha. Kasoro ni moja tu, wengi hatujajua siri ya hizo vita ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeanza kuelewana kidogo. Sijui naongea Kiswahili kizuri? Mimi ni Nyiramba mwenzenu, sio kwa Kiswahili cha Kichaga sikijui vizuri. Mchungaji utakuwa unanisaidia, unasema hapo sema hivi ili waelewe. Kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kama una mahali andika tu mistari, mimi nimekuwekea hapa mbele ili iwe rahisi kuiona kwa haraka. Lakini tofauti ya Biblia yako ulionayo na mimi huko nimekuwekea kuna maandishi mengine rangi nyekundu kwenye mistari ya Biblia. Kwenye Biblia inawezekana hawajakuwekea. Hiyo nimeiweka ili uweze kunielewa kwa urahisi. Haleluya watakatifu. Haya. Biblia inasema hivi katika Wafalme wa Kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Ndipo Hiramu mfalme wa Tiro akatuma watumishi wake kwa Suleiman, kwani alikuwa amesikia kwamba wamemtia mafuta awe mfalme mahali pa baba yake. Kwa maana Hiramu alikuwa akimpenda Daudi siku zote. Basi Suleimani akatuma watu kwa Hiramu akasema, umemjua Daudi baba yangu jinsi asivyoweza kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wake. Sasa unaona hayo maandishi niliyowekea rangi nyekundu, umeona hapo kwenye ubao. Hebu tuyasome yote kwa wale ambao tunayaona upande huu na upande huu. Najua upande huu tunaangalia hapa, au unaweza ukaangalia hata kule na upande ule tunaona kule. Haya, tusome hayo maandishi hayo ya rangi nyekundu. 1 2 3. Kwa sababu ya vita. Tuseme zaidi kwa sauti. Kwa hiyo ameshindwa kujenga nyumba ya Bwana Mungu wake, si kwa sababu hataki. Maono alikuwa nayo, mipango alikuwa nayo. Ukisoma Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa kwanza mpaka wa 17, Daudi aliweka mpaka matirio za kujengea nyumba ya Bwana. Aliweka mpaka ramani na kila kitu. Alishindwa kujenga kwa sababu ya vita vilivyomzunguka pande zote. Ndio Biblia inavyotuambia, kwa sababu ya vita vilivyomzunguka pande zote. Ona sentensi inayofuata. Hata Bwana alipowatia watu chini ya nyayo zake. Hebu sema haleluya. Kwa hiyo kuna wakati wa kupambana, alafu kuna wakati ambao adui wote wanakuja chini ya nyayo zako. Ninakuombea chochote kilichokutesa kitaenda chini ya nyayo yako katika jina la Yesu. Magonjwa yaliyokutesa yataenda chini ya nyayo, na kila changamoto yoyote iliyosumbua itaenda chini ya nyayo kwa jina la Yesu. Anasema mpaka Bwana alipoweka adui wote chini ya nyayo. Hebu tamka maneno haya, sema kwa jina la Yesu, magonjwa yote chini ya nyayo, mauti chini ya nyayo, umasikini chini ya nyayo, huzuni chini ya nyayo. E Bwana, unipe kutawala mazingira na mambo yote katika jina la Yesu, amen. Anasema mpaka Bwana alipoweka adui chini ya nyayo. Kuna wakati wa kupambana, lakini kuna wakati wa adui wanaenda chini ya nyayo. Sasa angalia kitu kingine. Suleimani anasemaje? Anasema hivi, ila leo Bwana Mungu wangu. Sasa naona projekta moja imezima. Imeshawaka tayari, eh? Imeanza kuwaka, okay? Kuna maandishi ya rangi nyekundu hapo nataka tuyasome wote ili yatusaidie tuweze kutabiria miezi 6 ijayo. Anasema ila leo Bwana Mungu wangu, tusome hayo maandishi ya rangi nyekundu, 1 2 3. Amenipa amani kila upande, hakuna adui wala tukio baya. Tuyasome tena, amenipa amani kila upande, hakuna adui wala tukio baya. Baada ya Daudi baba yangu kupambana na adui wote kwenda chini ya nyayo, leo Mungu amenipa amani kila upande. Hebu sema kwa jina la Yesu, miezi 6 ijayo ninatamka amani kila upande, hakuna tukio baya litakalokuja. Mipango yote ya adui Na matukio yote mabaya hayatanipata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nami ninakuombea miezi 6 ijayo, wewe na familia yako, Bwana akupe amani kila upande. Walioko mjini wawe na amani, na wewe ulioko huku uwe na amani. Wanafunzi wanaosoma wawe na amani, na wewe mzazi uwe na amani. Kusiwe na tukio baya kwa jina la Yesu. Anasema Bwana amenipa amani kila upande, hakuna adui wala tukio baya. Utaniuliza, mwalimu, inawezekanaje hakuna adui? Mithali inasemaje? Njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye. Haleluya. Sasa angalia mstari wa 5. Nami tazama, nakusudia kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wangu, kama Bwana alivyomwambia Daudi baba yangu akisema, mwana wako nitakayemweka katika kiti chake cha enzi mahali pako ndiye atakayejenga nyumba kwa jina la Bwana. Sasa ilikuwa imekaa vibaya ile maiki. Maana sasa ndio sisikii sasa. Haya, asante Yesu. Naona ndio imepotea. Nitaka uone anasema hivi, Suleiman anasema Daudi baba yangu aliambiwa mwana wako atakayekaa katika kiti chake mahali pako ndiye atakayejenga nyumba kwa jina la Bwana. Mwana wako atakayekaa kwenye kiti chako. Hakuna raha kwenye maisha, na ndio maana tutakuwa na maombi ya uzao na familia, kwa sababu hakuna raha kwenye maisha kama ikitokea maono uliyokuwa nayo mzazi, atokee mtoto ambaye anaweza kuyaendeleza yale maono uliyokuwa nayo kwanza. Yale mashamba ukiondoka bado yaendelee kulimwa, ile mifugo iendelee kuonekana, ile nyumba iendelee kutunzwa, ile biashara iendelee kuwepo. Hakuna raha kwenye maisha kama mkitokea kwenye familia vitu vilivyoanzishwa vina uwezo wa kuendelezwa. Daudi ameshindwa, Suleimani anaweza kuendeleza kujenga pale ambapo Daudi alikuwa ameshindwa kufanya. Ninawaombea wazee wote mlioko hapa. Moja ya kitu ambacho kitakusababisha mzee kwenda kulala kwa amani siku Mungu anapokuita ni kujua ulioyaanzisha hayatakufa wala hayataondoka na wewe, yataendelea kuwepo. Hiyo ni raha kwenye maisha ya mzee yoyote yule, ni raha. Anajisikia siondoki hivi hivi. Siku moja tulikuwa tuko Dar es Salaam, akachaguliwa nani huyu rais wa Zanzibar, Mwinyi. Mwinyi alipochaguliwa, mzee mmoja nilikuwa nimekaa naye, ni baba yangu mlezi, tumekaa naye nyumbani. Sasa pale tulipokuwa tumekaa naye, baada ya Mwinyi kuchaguliwa, yule baba akasema hivi, Mwinyi mtoto amechaguliwa kuwa rais. Nikamwambia yeye ameshinda bwana. Akasema baba yake ameongeza miaka 2 ya kuishi. Kama alitakiwa kufa mwaka huu, kuna miaka mingine tena 2 ya kuishi. Nikamuuliza kwa nini? Akasema hakuna raha kwa mzazi kama kuona alichokuwa anafanya kwenye maisha kuna mtoto anakuja kukiendeleza. Hakuna raha kama hiyo. Na mimi ninawaombea wazee mlioko hapa, mmefanya mambo mengi sana kwenye maisha yenu, juhudi yenu isipotee pamoja na nyinyi. Ninawaombea wale mlio wazee wa kanisa ambao mna mzigo wa kuona kanisa linaendelea, Mungu atainua wazee wengine wa kanisa wazuri baadaye. Wale ambao mlijenga ili kanisa ili injili ihubiriwe, injili kweli itahubiriwa kwa jina la Yesu. Kila kitu kitatokea. Haleluya watakatifu. Kwa hiyo angalia, niliposoma hiyo mistari, pamoja na hayo yote niligundua nini? Kile anachokisema Suleimani kuhusu Daudi baba yake, ameshindwa kujenga nyumba kwa jina la Bwana. Unajua ni nini nilichojifunza? Nikajifunza kwamba kuna mambo unaweza kupanga kwenye maisha yako na unaweza kutamani kuyafanya, lakini ukajikuta unashindwa kuyafanya. Angalia, si kwa sababu hutaki, ila unajikuta kila ukijaribu kufanya unakutana na upinzani wa kiwango cha juu, na wakati mwingine unatamani kukata tamaa. Inatutokea kwenye maisha. Hapa ndipo somo la siri ya vita linapokuja. Haleluya watakatifu. Haleluya tena. Hebu tazama na mimi Kutoka, tumalizie hapo kwa ibada hii. Kutoka sura ile ya 13 mstari wa 17, Kutoka 13 mstari wa 17 mpaka wa 18. Asante Yesu. Piga kinanda, unaweza ukaanza kukipiga tu taratibu. Nuru ya roho ni Bwana Yesu, na kuomba sasa niangazishe ukanitazame wa huruma tu. Asante Yesu. Ukanitulize maskini ukanitulize mimi maskini. Sasa angalia mistari hii. Ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaacha watu hao waende zao. Hebu sema, alipokwisha kuwaacha watu waende zao. Upo wakati ambao adui aliyekuwa anakushikilia huwa anakuacha uende zako, hana namna tena ya kukushikilia. Uko wakati ambao kaburi lililomshikilia Yesu aliweka na jiwe halikuweza tena kumshikilia. Upo wakati ambao Biblia inatuambia malaika alikuja alilivingirisha lile jiwe akalisogeza pembeni. Si Biblia isemi tu akaliweka pembeni, maandiko yanatuambia akalikalia. Maana yake ili lile jiwe lisije likajizungusha likarudi tena, akalikalia. Mungu akikupa mamlaka ya adui kukuachia, anakupa mamlaka ya wewe kuwa juu ya adui ili adui asiwe na nguvu tena juu yako. Na ndio maana Nahumu sura ya kwanza mstari wa 9 inasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atayakomesha mateso, hayatainuka tena mara ya pili. Adui aliwaacha, Farao aliwaacha. Ninakuombea namna yoyote ya uadui iliyokushikilia itakuachia katika jina la Yesu. Anasema alipoacha watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu, maana Mungu alisema. Biblia ikisema Mungu alisema, sema ehe. Maana Mungu alisema wasije wakagairi watu hawa. Hayo maandishi ya rangi nyekundu anasemaje? Tusome kwa sauti 1 2 3. Hapo watakapokutana na vita. Umesikia sentence? Wasije wakagairi watu hawa. Tusome tena hayo maneno, hapo watakapokutana na vita. Angalia, na kurudi Misri. Unaweza ukawa na safari ya kuelekea Kanaani, vita ikakufanya urudi. Haya, ngoja nibadilishe. Mtu mmoja alisema hivi, huku mnahitaji tumbili. Tumbili ni jina hilo hilo, tumbili. Anajulikana tumbili, tunamfahamu. Mtu mmoja alisema ni rahisi kumtoa tumbili msituni, ila ni kazi kuutoa msitu ndani ya tumbili. Jesus. Ukimtoa tumbili msituni ukamleta mjini, ataishi maisha ya msituni, ataanza kurukaruka akifikiri kuna matawi, atadandia na kwenye TV anajua ni matawi, kwa sababu ni rahisi kumtoa tumbili msituni, ila ni kazi kuutoa msitu ndani ya tumbili. Haya, ngoja niseme kibibilia. Umeona hiyo sentence? Wakikutana na vita watagairi na kurudi. Maana yake Mungu aliwatoa Waisraeli ndani ya Misri. Mungu aliwatoa Waisraeli ndani ya Misri, lakini Misri ilikuwa haijatoka ndani ya Waisraeli. Umenisikia sentence yangu, mtakatifu wa Bwana? Mungu aliwatoa Waisraeli ndani ya Misri, lakini Misri ilikuwa haijatoka ndani ya Waisraeli. Na ndio maana walikuwa wakikutana na changamoto yoyote wanasemaje? Turudi. Chochote watakutana nacho, turudi. Wamekutana na kiu, turudi. Wamekutana sijui na nini, turudi.
Sisi watu wa Nronga, maono tuliyoyaweka, haijalishi tukutane na vita kiasi gani, hakuna kurudi katika jina la Yesu. Hebu mwambie jirani yako hakuna kurudi. Mwambie tena hakuna kurudi. Una maono ya utajiri, maono ya biashara. Tena nyinyi watumishi wa Mungu Wachaga, kuna Mchaga anarudi. Unarudi wapi? Hakuna kurudi. Umeamua kuwaombea watoto wako, hata kama wanazidi kukusumbua, hakuna kurudi kuacha kuwaombea. Umeamua kuombea ndoa, hata kama ina changamoto, hakuna kurudi. Umeamua kufanya biashara, hata kama kuna shida, hakuna kurudi tulikotoka. Neema ya Bwana iwe juu yako. Miezi 6 ijayo, Mungu akutie nguvu isiyokuwa ya kawaida. Biblia inasemaje? Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu. Anasema watagairi au watarudi, lakini Mungu akawazungusha hao watu kwa njia ya bara kando ya bahari ya Shamu. Sasa kilichonishangaza ni hiki, wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri hali wamevaa silaha. Wamevaa silaha, alafu Mungu anawakwepesha vita. Unajua kwa nini? Vita ilikuwa haiwindi kupigana kwao, inawinda mioyo yao waweze kurudi Misri. Kuna magonjwa yanakuja sio kukuua, kuna magonjwa yanakuja ili yale tu uchumi wako, alafu uchumi ukiisha na wewe unaweza ukapona. Haya, nimepata mstari tayari, nilikuwa natafakari mstari. Tunakumbuka yule mama katika kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 25 mpaka wa 32, alikuwa na changamoto ya kutoka damu muda wa miaka 12. Tunakumbuka ile changamoto, eh? Biblia inasemaje? Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, katika kitabu cha Marko 5 kuanzia mstari wa 25, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo. Umewahi kujiuliza miaka 12 ile hakufa? Hakufa, ila vitu vyote vilienda, kusimfae kitu, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu akapita katika mkutano kwa nyuma, maana alisema nikigusa vazi lake tu nikapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu nafsini mwake kwamba amepona msiba ule. Mimi swali nilojiuliza, kwa nini hakusikia habari za Yesu kabla hela hazijaisha? Alisikia habari za Yesu baada ya vitu vyote kuisha. Ule ugonjwa ulikuwa hauwindi maisha yake, ulikuwa unawinda uchumi wake. Kuna vitu vinakuja kwenye maisha yetu, ndio maana nakufundisha siri ya vita. Kuna vita nyingine zinakuja haziwindi uhai wako, zinawinda uchumi wako. Kuna magonjwa mengine unaumwa, kazi yake ni kula tu uchumi, wala hayana shida na uhai wako. Na mimi ninakuambia kwa neema ya Mungu aliyotupa, haijalishi shetani anapigana na sisi kwa siri kiasi gani, tutashinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Tusimame watakatifu wa Bwana. Hasira ya Mungu iniondoke. Oh Jesus. Masumbuko yangu hata mateso. Jesus. Yanda satakabaya. Niyawaze vema rohoni mwangu, niyawaze vema, niyawaze vema rohoni mwangu, niyawaze vema, niyawaze vema rohoni mwangu. Nyanyua mkono wako mmoja juu, mtakatifu wa Bwana. Mungu alipotuletea somo hili, kuna jambo ambalo anataka kutuvusha. Kuna vitu inawezekana tumekutana navyo.
Miezi 6 iliyopita, Mungu anataka miezi 6 hii inayokuja twende kwa namna ya tofauti. Na ninaona neema kubwa ya Mungu. Maombi tutakayokuwa tunaomba ndani ya wiki hii kuanzia leo jioni hayatakuwa ya kawaida. Biblia inasema kama Farao aliwacha watu waende zao, na sisi kila kinachoshikilia kitatuacha twende. Tamka na mimi maneno haya, sema kwa jina la Yesu. E Bwana, sijajua siri nyingi juu ya vita ninazopambana nazo, lakini najua ziko siri zimejificha.
Sijajua siri hii juu ya ninazopambana, lakini najua ziko siri zimejificha, na wewe Bwana, kwa neema yako na kwa uradhi umeona nipate ya kujifunza somo na maombi yaliyo ndani yake.
Na wewe Bwana, kwa neema yako na kwa uradhi wako umeona nipate neema ya kujifunza somo hili na maombi yaliyo ndani yake. E Mungu wangu, ninajiweka wakfu maisha yangu, ufahamu wangu, moyo wangu, masikio yangu na ratiba yangu ya wiki hii ninaiweka wakfu, ili ya kwamba chakula kilichoandaliwa nikipate, maana najua ninaenda kuvuka.
E Mungu wangu, ninajiweka maisha yangu, ufahamu wangu, moyo wangu, masikio yangu na ratiba yangu ya wiki ninaiweka ili ya kwamba chakula kilichoandaliwa maana naenda kuanzia leo ninaweka masaa ya maombi ya jioni mahali.
Kuanzia leo jioni ninaweka wakfu masaa ya jioni, maombi ya jioni, mahali hapa. E Bwana, unisaidie kuwepo katika madhabahu yako, ili nisikie, ili niweze kuomba na kwamba niweze kufunguliwa katika jina la Yesu.
E Bwana, unisaidie kuwepo katika madhabahu yako, ili nisikie, ili niweze kuomba
Njia yangu itakuwa nyeupe, nitaona neema isiyokuwa ya kawaida katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
isiyokuwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninakataa hila yoyote ya shetani kunizuia kusogea mbele kwenye maisha yangu, wala kunizuia kuwepo kwenye semina hii katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninakataa hila yoyote ya shetani kunizuia kusogea wala kuwepo kwenye katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
E Bwana, uniwezeshe, nami ninajua nitashinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu.
E Bwana, nami ninajua nitashinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Pigie Yesu makofi mtakatifu wa Mungu.
Hallelujah.